Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Janet Zebedayo Mbene, mbunge wa Ileje, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, uendeshaji wa michezo ya kubahatisha bila utaratibu na usimamizi thabiti unaweza kuwa na athari hasi kwa jamii na taifa kwa ujumla. Ili kukabiliana na athari hasi zinazoambatana na michezo ya kubahatisha, serikali imechukua hatua zifuatazo: kujenga mfumo wa tehama utakaotumika katika kusimamia mapato yatokanayo na michezo ya kubahatisha pamoja na kuratibu mienendo ya wachezaji kwa nia ya kukabiliana na uraibu wa michezo hiyo. Kutoa elimu kwa umma kuhusu athari hasi zitokanazo na michezo ya kubahatisha, kudhibiti uagizaji na uendeshaji holela wa michezo ya kubahatisha hususan michezo ya slot machine na michezo ya mitandaoni, na kuboresha sheria ya michezo ya kubahatisha kwa lengo la kukabiliana na athari za michezo hiyo. Hatua zinazochukuliwa na serikali zinalenga kupunguza ushawishi wa kushiriki michezo ya kubahatisha kupita kiasi na hivyo kupunguza athari hasi zitokanazo na michezo ya kubahatisha kwa jamii. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa kuna changamoto ya kusimamia wachezaji wa michezo ya kubahatisha hususan wachezaji wa michezo isiyohusisha mfumo wa tehama. Hata hivyo, serikali ipo mbioni kuunganisha michezo yote kwenye mfumo wa tehama unaoendelea kujengwa. Mfumo utauwezesha serikali kuratibu mienendo ya kila mchezaji na kuchukua hatua dhidi ya wale wanaokiuka sheria na kanuni za michezo ya kubahatisha. Mfumo huo utatumika pia kudhibiti uchezaji uliokithiri kwa kuweka viwango vya fedha za kucheza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa michezo inayoendeshwa kwa mfumo wa kompyuta, usimamizi wa wachezaji unafanyika kwa kuwa taarifa za mchezaji huchukuliwa kikamilifu na hivyo serikali inaweza kuwatambua na kuwasimamia kupitia taarifa zao. Pale inapobainika kuwa mchezaji ameathirika kutokana na kujihusisha kwenye michezo ya kubahatisha, yaani kucheza kupita kiasi, hufungiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha kwa kushirikiana na waendeshaji. Pia serikali inaandaa utaratibu wa kuanza kutoa tiba kwa wachezaji ambao wamepata uraibu kutokana na kujihusisha kupita kiasi kwenye michezo ya kubahatisha.
Asante Mheshimiwa Mbene.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru serikali kwa majibu yanayotia moyo, lakini kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kuwa kudhibiti michezo hii sio rahisi kiasi hicho. Ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, kuhusiana na masuala ya mafunzo. Je, serikali inaweza kutueleza hayo mafunzo mpaka sasa hivi yameshafanyika wapi, kwa utaratibu upi na kwa watu gani? Swali la pili ni kuwa kuhusiana na wale ambao wanachezesha michezo hii nje ya mfumo wa kielektroniki au nje ya mitandao. Je, ni lini sasa hiyo mikakati mbadala au ya interim ambayo itakayotumika kuhakikisha kuwa kwa kipindi hiki ambacho tunangojea na wao waingizwe katika mifumo tunadhibiti zile athari ambazo nimezitaja katika swali langu la msingi?
Asante. Majibu kwa maswali haya mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Fedha na Mipango, kwa ufupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Janet Zebedayo Mbene, mbunge wa Ileje, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu unaotumika ni wa semina mbalimbali kwenye maeneo yenye makundi wengi wa vijana, ndipo ambapo Gaming Board of Tanzania huwa wanakwenda na kukaa na vijana hawa na kuwapa mafunzo haya. Lakini pia katika kila eneo linakoendeshwa michezo hii ya kubahatisha, tumekuwa serikali tukisambaza vifurushi mbalimbali na majarida mbalimbali kama hayo niliyoshika mkononi yanayowajulisha vijana athari ya kucheza michezo hii kupita kiasi. Na majarida haya yameandikwa mambo mengi ya kuwapa elimu vijana wetu, na kwa sasa hivi bodi yetu ya michezo ya kubahatisha ipo kwenye kampeni ambayo tumeipa jina la Makinika Kijana, ambayo tunamwambia kijana wa Kitanzania kwamba aelewe michezo ya kubahatisha siyo mbadala wa ajira wala chanzo cha mapato.
Bali ni sehemu tu ya burudani, na kama tunavyofahamu burudani huwa inachukua sehemu ndogo sana ya muda wa mwanadamu, zaidi waweke nguvu zao nyingi katika kazi za muhimu za kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swali lake la pili, kwanza nilishukuru sana bunge lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mwaka huu tumeweza kufanya mabadiliko ya sheria hii ya michezo ya kubahatisha ya mwaka 2003, ambapo sasa ni lazima kwa kila anayeendesha mchezo huu wa kubahatisha aweze kuingizwa katika mfumo wa tehama, na tunakamilisha mfumo huu wa tehama, tutawaunganisha wote na tutaweza kuwamonita wote wachezaji wanaocheza michezo hii ya kubahatisha na kujua ni yupi anapita kiasi ili aweze kufungiwa kushiriki kwenye mchezo huu.
Waheshimiwa, asante. Tunaendelea.